Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu tena katika mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa. Kwanza kabisa napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, fanya kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kukaribishe tena katika meza yetu ya habari, ambapo muda huu mezani tumepata taarifa nyingine kumhusu mzee wa Ruksa, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mtazamaji wangu, ni kusihi popote pale ulipo, hakikisha ya kwamba unaungana nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho wa habari hii, ili sote kwa pamoja twende tukaangazie taarifa hii nyingine tuliyoipata kumhusu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Unafahamu ya kwamba ndani ya mwezi huu wa pili kumetokea taarifa za matukio mawili ya viongozi wawili ambao waliwahi kulitumikia taifa la Tanzania. Taarifa ya tukio la kwanza ni taarifa kuhusiana na hali ya Mzee Ali Hassan Mwinyi na kwamba hali yake sio nzuri na alipelekwa hospitali. Hizo ni taarifa ambazo walipewa Watanzania na kwamba kwa sasa hali yake sio nzuri, wanapaswa wamuombee. Tukio la pili ni tukio lililojaa taarifa mbaya sana ambalo liliweza kutengeneza huzuni kubwa katika nchi ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ama miongoni mwa wananchi, na wananchi waliweza kububujikwa na machozi karibia nchi nzima. Nalo si jingine ni kuhusiana na kifo cha Edward Ngoyai Lowassa. Upande wa tukio, taarifa kumhusu Mzee Ali Hassan Mwinyi hapa, watu wengi waliweza kuzungumza mambo mengi sana, huku kila mmoja akizungumza la kwake, wengine wakizungumza hivi na wengine wakizungumza vile. Lakini pia wengine walikwenda mbali zaidi na hata kufikia hatua ya kuzungumza mabaya kumhusu Mzee Ali Hassan Mwinyi, huku wakisema huyo mzee umri umekwenda, yawezekana hatuponaye tena. Haya siyo maneno yangu bali ni maoni ya baadhi ya Watanzania baada tu ya wao kupokea taarifa ya kwamba Mzee Ali Hassan Mwinyi hali yake sio nzuri. Sasa basi tuachane na hayo, hebu tuje hapa kwenye hiki ambacho ndicho tunachokisogeza kwako muda huu, ambapo sasa
Kinakamilisha sentensi.
ya kwamba hii ni taarifa nyingine ambayo tumeipata kumhusu Mzee Ali Hassan Mwinyi ambayo tunaileta kwako kama jinsi ilivyo. Iko hivi. Leo katika historia tumjue mzee wa Ruksa, Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 5 Mei mwaka 1925 katika kijiji cha Kivule wilayani Kisarawe mkoa wa Pwani, Tanzania bara. Kama wengi wa viongozi wetu, Mwinyi naye alizaliwa katika iliyokuwa Tanganyika. Akiwa bado mwenye umri mdogo sana, familia yake ilihamia Zanzibar. Kwa maana hiyo, Mwinyi ni mzaliwa wa bara aliyekulia na kuendelea kuishi visiwani Zanzibar. Alianza safari yake kielimu huko visiwani Zanzibar katika shule ya msingi Mangapwani kuanzia mwaka 1933 hadi mwaka 1936 kabla ya kujiunga na shule ya sekondari Dore kwa ajili ya elimu ya sekondari kuanzia mwaka 1937 mpaka mwaka 1942. Baada ya hapo alijiunga na chuo cha ualimu Zanzibar kusomea ualimu kuanzia mwaka 1943 mpaka mwaka 1944. Kuanzia mwaka 1945 mpaka mwaka 1950 alirejea tena katika shule ya Mangapwani, shule aliyosomea, safari hii akiwa sio mwanafunzi tena bali mwalimu.
Kuanzia mwaka 1950 mpaka mwaka 1954 alikuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo. Wakati huo huo alikuwa akiongeza elimu yake kwa kujipatia General Certificate in Education, yaani GCE, na pia aliendelea kusoma chuo cha Durban University Institute of Education, United Kingdom, kusomea stashahada ya ualimu. Baada ya hapo alijiunga tena na chuo cha ualimu Zanzibar kama mkufunzi kuanzia mwaka 1956 mpaka mwaka 1961. Pia alirudi Regent Institute kilichopo London nchini Uingereza ambapo alijipatia cheti cha ufundishaji lugha ya Kiingereza. Kuanzia mwaka 1961 mpaka mwaka 1962 alijiunga na Hull University Uingereza katika Tutors Attachment Course. Mzee Mwinyi pia ana cheti cha lugha ya Kiarabu alichokipatia Cairo nchini Misri kati ya mwaka 1972 na mwaka 1974. Safari yake ya kisiasa ilianza rasmi mwaka 1964 alipojiunga na Afro Shirazi Party, yaani ASP huko Zanzibar, ambapo alikitumikia chama katika ngazi na nafasi mbalimbali kati ya mwaka 1964 na mwaka 1965. Alikuwa ni katibu mkuu wa muda katika Wizara ya Elimu Zanzibar kabla hajateuliwa kuwa naibu mkurugenzi katika iliyokuwa Zanzibar State Trading Corporation, yani ZSTC. Hiyo ilikuwa ni kati ya mwaka 1965 na mwaka 1970. Pia katika miaka hiyo hiyo kuanzia mwaka 1966 mpaka mwaka 1970 Mwinyi alikuwa mweka hazina msaidizi katika tawi la ASP, yani Afro Shirazi Party la Makadara Zanzibar. Wakati huo huo pia kati ya mwaka 1964 mpaka 1977 alikuwa ni mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili Tanzania, yaani BAKITA. Majukumu mengine aliyokuwa nayo miaka hiyo ni pamoja na uwenyekiti wa Zanzibar Censorship Board ambayo ni mwaka 1964 hadi mwaka 1965, mjumbe wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na pia mwenyekiti wa Baraza la Chakula na Lishe. Kuanzia mwaka 1972 mpaka mwaka 1975 Mwinyi alikuwa ni waziri wa afya wa Tanzania kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani kuanzia mwaka 1975 mpaka mwaka 1977. Mwaka 1977 aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri, cheo alichokitumikia mpaka mwaka 1982 aliporejea nyumbani na kuwa waziri wa mali ya asili na utalii, cheo ambacho alikitumikia kwa muda mfupi tu, kwani mwaka 1983 aliteuliwa kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais. Mwaka 1984 kufuatia kujiuzuru kwa aliyekuwa rais wa Zanzibar wakati huo Alhaji Aboud Jumbe, Mwinyi alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar na wakati huo huo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuanzia mwezi Agosti, yani mwezi wa 8 mwaka huo huo wa 1984, Mwinyi alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, cheo alichoendelea nacho mpaka mwaka 1990 baada ya kung'atuka kwa hayati Mwalimu Nyerere kutoka katika kukiongoza Chama cha Mapinduzi CCM. Mwalimu Nyerere aliamua kung'atuka kwa hiari yake na kumwachia kwa njia ya kidemokrasia madaraka ya urais Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Hiyo ilikuwa mnamo mwaka 1985. Alipoingia madarakani kumpokea aliyekuwa rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Nyerere mnamo tarehe 5 Novemba mwezi wa 11 mwaka 1985, Watanzania wachache sana kama wapo waliweza kutabiri kwamba miaka 10 baadaye Na zaidi, baada ya kustaafu rasmi, ataibuka kuwa mmojawapo wa marais wa Tanzania ambao watabakia kupendwa na kuheshimika kwa namna ya kipekee kabisa. Tunadiriki kusema namna ya kipekee kwa sababu ukweli unabaki kwamba inapofanyika tathmini ya uongozi wake, bado mtu au watu mbalimbali wanakuwa na maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na suala hilo. Utoaji huo wa tathmini ni suala ambalo haliwezi kukoma leo wala kesho. Ni tukio linaloendelea na litakaloendelea vizazi mpaka vizazi. Mwinyi kihistoria na utawala wake, huo ndio uzuri au ubaya wa historia na muda. History and time huwa vina jinsi ya kipekee katika kutoa hukumu zao. Mpaka anakabidhi madaraka yake ya urais kwa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa mnamo tarehe 23 Novemba mwaka 1995, jina ambalo wengi tulipenda kulitumia ni Mzee Ruksa, ingawa kamwe hatukuwahi kusahau kwamba jina lake kamili ni Ali Hassani Mwinyi, rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kihistoria ni wakati wa uongozi wake ndipo mfumo wa vyama vingi ulipoanzishwa. Rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili na pia hupenda michezo hususan jogging. Mwinyi ameoa wake wawili, Siti Mwinyi na Hadija Mwinyi. Ana watoto na wajukuu. Anaishi Msasani jijini Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nina matumaini ya kwamba umepata kitu kipya katika ufahamu wa akili yako, kwa maana hiki ambacho tumekisogeza kwako muda huu wengi walikuwa hawakifahamu na tumekisogeza kwa faida ya wengi ili wapate kufahamu makubwa haya kumhusu Mzee Ali Hassan Mwinyi tangu alipozaliwa mpaka hivi sasa jinsi alivyo ama hapa alipofikia. Kuhusiana na hiki, wewe una yapi ya kuzungumza? Hebu share maoni yako na sisi hapo chini kwenye upande wa comment.